Сейчас мы поговорим на тему, которая всегда является для нас приоритетной во внешней сфере. Это выстраивание отношений с нашими ближайшими соседями, с независимыми государствами, образовавшимися на постсоветском пространстве. Мы с министром финансов говорили о том, что в новом политическом цикле в России мы должны уделить этому еще больше внимания и поговорить на тему о том, как мы будем выстраивать эту работу.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amemwondoa Sergei Shoigu kama waziri wa ulinzi katika mabadiliko aliyoyafanya baraza la mawaziri. Shoigu ambaye alihudumu wadhifa huo tangu mwaka 2012 ni mshirika wa karibu wa Rais Putin. Nafasi yake imechukuliwa na Andrei Belousov, naibu waziri mkuu wa zamani. Shoaib Ibrahim na maelezo zaidi.
Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema Rais Putin amemteua raia wa kawaida kuchukua nafasi hiyo kwa sababu wizara ya ulinzi ya nchi hiyo inapaswa kuwa wazi kuwapokea watumishi wenye ubunifu na kile alichokiita mawazo yenye kuona mbele.
Министром обороны, как вы знаете, назначен Андрей Ремович Белоусов.
Andrei Belousov ameteuliwa kuwa waziri wa ulinzi.
Наверное, что важно отметить, это сегодня на поле боя побеждает тот, кто открыт, больше открыт для инноваций, больше открыт для
Kama unavyojua, huenda kilicho muhimu kutambua ni kwamba katika uwanja wa vita mshindi ni yule aliyekaribia zaidi ubunifu na anayeweza kutekeleza ubunifu huo haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo ni kawaida kwamba katika nyakati kama hizi za vita, rais aliamua kumteua raia wa kawaida kama waziri wa ulinzi.
максимально оперативного внедренчества. И обороны возглавил гражданский.
Wakati hayo yakijiri, Urusi imesema vikosi vyake vimeingia katika mji wa mpakani wa Ukraine uitwao Vovchansk, huku Moscow ikizidisha mashambulizi yake kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mji huo umeharibiwa vibaya na mabomu ya Urusi. Vikosi vya Ukraine vinaolinda mji huo vimesema bado vinaendelea kukabiliana na Urusi. Maafisa katika ukanda wa Kharkiv ulio karibu na mji huo wameeleza kwamba kwa sasa Moscow imekuwa ikilenga maeneo kadhaa kwa kutumia mabomu ya kuteleza. Mji wa Kharkiv, wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, umekuwa ukilengwa na umeathirika pakubwa tangu kuanza kwa mashambulizi mapya ya Urusi mnamo mwishoni mwa juma lililopita. Wakuu katika jeshi la Ukraine wana wasiwasi kwamba iwapo vikosi vya Urusi vitafanikiwa kuukaribia mji huo kwa umbali wa kilomita 30, huenda mji huo ukawa katika hatari ya kushambuliwa na silaha nzito nzito. Lakini mshauri wa maswala ya viwanda vya kimkakati wa Ukraine, Yuri Saka, ameitisha kuwepo na utulivu licha ya vikosi vya Ukraine kuanza kurudi nyuma. Yuri amesema wanaendelea kudhibiti hali katika mji wa Kharkiv.
The villages that the Russians have now occupied are actually zombie villages.
Vijiji ambavyo kwa sasa vikosi vya Urusi vimetwaa ni vijiji mahame. Watu walivihama kwa sababu ya mashambulizi ya Urusi ya mara kwa mara. Mara kadhaa tumeelezea kilicho muhimu kwetu na rais wetu alirudia tena kauli hiyo siku ya jana. Suala la kwanza muhimu kwetu ni kuokoa maisha ya wanajeshi wetu, na hii ndiyo sababu ambapo hitaji la jeshi linatuamrisha turudi nyuma hadi kwenye safu za ulinzi zilizo na vifaa bora, tukiwa na uhakika kwamba katika siku zijazo tutachukua tena udhibiti wa eneo hili.
Confident that in the future we will take back this territory.
Jenerali mmoja mwandamizi katika jeshi la Ukraine amekiri kuwa hali imegeuka kuwa mbaya zaidi. Katika ujumbe wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya nchi hiyo vimeanza kufanya mashambulizi ya kumzuia adui.
Тривають оборонні бої, жорстокі бої на значній частині нашої прикордонної смуги.
Vita vya kujilinda na mapigano makali yanaendelea katika sehemu kubwa ya mpaka wetu.
Є села, які фактично із сірої зони стали зоною ведення бойових дій, і окупант намагається в частині з них закріпитися, частину просто використати для подальшого просування.
Kuna baadhi ya miji ambayo kwa sasa kuna makabiliano, na vikosi vya wavamizi vinajaribu kuchukua udhibiti na kutumia baadhi ya vijiji hivyo kuendelea na uvamizi wake.
Завдання наше очевидне: треба завдати окупанту якнайбільших втрат.
Jukumu letu ni wazi.
Зокрема, на околицях міста Вовчанськ, де ситуація надзвичайно складна, місто під постійним російським вогнем, і тривають контрударні дії наших військових.
Tunapaswa kusабabisha hasara kubwa tuwezavyo kwa mvamizi, hususan nje ya mji wa Vovchansk. Hali ni mbaya zaidi. Urusi inaushambulia mji huo mara kwa mara.
В місті місцевим мешканцям допомагають.
Vikosi vyetu vinaendelea kujibu mashambulizi hayo na wakaazi wa mji huo wanapokea msaada.
Місцевим мешканцям допомагають. Місцевим мешканцям Допомагають.
Konstantin Timichenko ni mmoja wa wakazi wa mji wa Vovchansk na ni miongoni mwa wanaondoka mji huo kwa kuhofia maisha yao. Ameshangazwa na jinsi mapigano yalivyokuwa karibu na eneo lake.
Там уже, мабуть, метрах з пів кілометра там ідуть бої вже.
Katika umbali wa nusu kilomita tayari kuna mapigano na silaha nzito nzito. Kilomita nusu na mto wa Vovcha. Upande mmoja ni vikosi vya Urusi na mwingine ni vikosi vyetu. Vifaru vinakaribia kila wakati, vikifyatua mizinga na kuondoka. Nilidhani hali itakuwa nzuri. Nilishangaa, laiti ningejua mapema.
Аби знав, що наперед.
Na msikilizaji, kuondolewa kwa Bwana Shoigu kutoka wizara ya ulinzi kulitarajiwa na kutakuwa na uzito gani katika mkakati wa Rais Putin kiulinzi na kisiasa? Hayo nimemuuliza mchambuzi wa masuala ya kimataifa Mohamed Abdurrahman.
Mimi ningesema kwamba kulitarajiwa, lilikuwa ni suala la ni wakati gani atafanya mabadiliko hayo, na kuondolewa kwa Jenerali Sergei Shoigu kulisemekana kwamba kulianza kutokota tangu pale palipofanyika ule uasi ambao tutakumbuka mwaka jana uliongozwa na aliyekuwa mkuu wa kikosi cha wanamgambo kilichokuwa kikijulikana kama Wagner, Yevgeny Prigozhin, ambaye baadaye aliuawa katika ajali ya ndege, ajali ambayo wengine wameshikilia kwamba ilikuwa ni njama ya kisiasa. Lakini hivi karibuni tusisahau pia kwamba naibu waziri wa ulinzi ambaye ni naibu wa Shoigu, Timur Ivanov, alikamatwa kwa kile kilichodaiwa kwamba ni rushwa na kupokea hongo. Kwa hivyo hayo yakichanganywa na hali ngumu iliyokuwa ikikabiliwa kwa upande wa jeshi la Urusi katika uwanja wa mapambano, nafikiri yamechangia zaidi katika mabadiliko haya yaliyofanywa na Vladimir Putin, ambaye bila shaka akisubiri kuapishwa baada ya ushindi wake wa uchaguzi wa rais ili afanye mabadiliko hayo, na ndicho kilichotokea.
Kulingana na tathmini yako, unaona kwamba ni hatua ya kisiasa zaidi au ni hatua ya mkakati wa kiulinzi na kiusalama kwa Urusi?
Ni hatua ya mchanganyiko yoyote hayo ambayo umeyataja, lakini zaidi ni kwamba jeshi la Urusi lilikuwa likikabiliwa na kile kilichoelezwa kwamba hali ngumu ambayo inatokana na hali ngumu ya kiuchumi inayomkabili Putin, na hivyo kuteuliwa hivi sasa kwa huyu waziri wa ulinzi mpya ambaye Andrei Belousov kunaonyesha moja kwa moja kwamba ameazimia kuwa na mtu mwenye utaalamu wa masuala ya uchumi ili kuweza kujenga sera ambazo zitasaidia katika kuinua uchumi na hivyo kusaidia kugharimia vita vinavyoendelea huko Ukraine. Kwa hivyo yote hayo yanaonekana kwamba ndiyo ilikuwa azma ya Putin, na ndipo alipomteua Belousov akiwa ni waziri wa ulinzi ambaye ni raia, ikiwa ni mabadiliko pia katika sera za uongozi wa Urusi ambapo wizara ya ulinzi imekuwa wakati wote ikiongozwa na mtu ambaye ni mwanajeshi.
Bwana Shoigu amekuwa na mchango mkubwa katika vita vya Urusi na Ukraine. Kuondoka kwake katika wizara ya ulinzi na sasa kuteuliwa kuwa katibu wa baraza la usalama la Urusi kutaathiri kwa njia moja au nyingine vita vya Ukraine na Urusi, ama mkakati unabaki kuwa vile vile?
Nafikiri Putin anatafuta kuwa na mkakati mpya wa kujiimarisha zaidi na kuwa na nguvu zaidi katika vita hivyo, na hasa kutokana na yale yanayoelezwa kwamba ni mafanikio yaliyopatikana hivi karibuni katika uwanja wa mapambano, ikisemekana kwamba jeshi la Urusi linasonga mbele zaidi katika ardhi ya Ukraine, na nafikiri kwamba Putin anaitumia hali hiyo kabla ya zile silaha zilizoahidiwa na Marekani hazijawasili kuweza kulisaidia jeshi la Ukraine, na hivyo yeye binafsi kujiweka katika nafasi nzuri katika vita hivyo. Kwa hivyo hili lililofanyika ni jambo ambalo limepangwa kuliimarisha jeshi, lakini tusisahau kuwa haina maana kwamba Shoigu ameondoka moja kwa moja uwanja wa uongozi wa Urusi, kwa sababu anakuwa katibu wa Baraza la Usalama la Taifa, na wakati huo huo baraza hili linahitaji kuwa na mwanajeshi au mikakati ya kijeshi na hali kadhalika mikakati ya kisiasa. Kitu kingine muhimu ni kwamba hivi sasa itabidi ashirikiane na naibu mwenyekiti Dmitry Medvedev ambaye aliwahi kuwa rais wa Urusi na sahibu mkubwa wa Vladimir Putin.
Na Muhamed Abdurahman ni mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa hapo akizungumzia kuhusiana na swala hilo.